Tumetembea, kuna huyu jamaa wangu hapa.
Mm.
Tumetembea na tuko njaa lakini.
Mm.
Tuko njaa. Tumetembea hatua ndefu sana.
Mm.
Tulikuwa tunatoka side za huko, side za sijui ni pale ndani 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 huko.
Mm.
So tukafikiria tupitie hii barabara tuweze hapa, kuna njia inaweza kutufikisha hiyo hapo kuna barabara.
Mm. Eh.
Kuna barabara imefika huko guy.
Eh. Imefika huko mbele.
Oh, mbele kabisa.
Eh, mbele.
Oh.
Mm.
Ni sawa. Sasa tulikuwa tunaomba unipe, lakini sina pesa.
Mm. Mm. Pia tutakupea tu.
Ah?
Tutakupea tu.
Guy, utanipea tu?
Eh, unataka mahindi moja?
Sure. Ah, kwa hiyo sasa ni faida yako. Sasa nitafanya aje? Kama uko hiyo ni faida yako.
Simesema unasikia njaa.
Naishi njaa sure, lakini sasa kama ni faida yako sasa tutafanyaje?
Mm. Sasa tutakupea tu ushinde hiyo njaa.
Wah, basi nifanya hivi, utaongea kwa sauti kidogo, kwa maana huyu nini wangu anajaribu anasema kama sauti yako haisikiki.
Mm. Mm. Oh.
Sasa usinikatie basi, hata kama utanikatia kidogo ya tena nionje tu, kwa maana nimeomba, siwezi nini.
Mm. Sawa. Sawa.
Yes.
Eh.
So umeshatembea, ulitoka kuanzia asubuhi?
Eh.
Oh.
Toka kuanzia asubuhi ndio nilikuwa naanza kuuza mahindi.
Oh, unaanza kuanzia asubuhi.
Kuanzia asubuhi.
Oh, ulikuwa na inatoshana pesa, ilikuwa inaweza tosha pesa ngapi?
Eh. Yenye nilikuwa naanza nayo ilikuwa mahindi 30.
Eh. Mahindi 30.
Eh.
Mahindi 30. Sasa hizi umeshauza ikabaki ngapi?
Ikabaki mbili na nusu.
Imebaki mbili na nusu.
Eh.
Oh. Sasa omena pia una nini?
Eh, eh, nauza mahindi.
Omena pia unauza. Oh. Ha, ni sawa basi, nikatie tu kidogo nionje.
Sawa.
Yes, nikatie tu kidogo nionje.
Aya.
Guy.
Wacha nikatie kidogo.
Wa. Nikatie tu kidogo kwa nisichukue faida zote.
Sawa.
Yes. Guy. Wa. Sasa hii kazi pole pole sana. Sauti ndio hiyo. Sasa hii kazi umefanya kwa muda gani?
Hii kazi naanza
Mm. Ongea kwa sauti kidogo.
2013.
Oh, 2013.
Eh.
Oh. Ndio ulianza hii kazi.
Eh.
Oh.
Mm.
Ni sawa basi, hata mi nilikuwa na kujaribu tu, nilikuwa nataka nione ukarimu wako.
Eh.
Yes, kwa maana umejua kuna watu wengine hata kama mtu ako nayo anakataa kupeana.
Mm. Mm. Mm.
Saa zingine ukarimu ni kitu ya maana sana.
Mm.
Ya, nimeshukuru sana na nasema Mungu akubariki sana.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Mm.
So chenye utanifanyia basi, nitanunua hizo mahindi zote yenye imebaki.
Eh. Sawa.
Yes.
Aya.
So tunaweza enda hivi, tunaweza pata pahali pa kukaa. I think tunaweza kaa huku.
Sawa.
Yes.
Aya.
Tukichukua hiyo mahindi, watu wenye wanapita wengine wakule, hebu pea hawa.
Mm. Sawa.
Katia hawa yenye imebaki wakule.
Sawa.
Yes. Kila mtu. Yes. Habari zenu?
Salama.
Yes. Katia hawa, si yes. Katia kila mtu. Oya, kujeni nini? Wapee kidogo kidogo, kidogo kidogo kila mtu aonje. Ha?
Kidogo kidogo.
Yes. Kila mtu aonje. Yes. Oya brother, kuja kule mahindi bwana. Nimenunua mahindi. Yes. Wakatie tu wote. Kujeni. Hiyo sasa ndio inasemekana ukiwa na ukarimu, hiyo ukarimu wako sasa imefanya.
Asanteni sana.
Asanteni. Sawa sawa.
Asanteni sana.
Yeah. Utasonga hivi nini kwa maana tunatumia simu.
Mm.
Hatutaki saa zingine sauti yetu isikike. Sawa.
Kidogo.
Wewe nyinyi hamtaki, pea tu hao wote. Pea tu hao wote.
Sawa. Aya.
Yeah.
Mm. Acha nitolee hii.
Yes.
Mm.
Sawa.
Karibuni customer.
Yeah. So endelea na hiyo roho, hiyo roho ndio Mungu huguza.
Mm. Mm.
Kwa maana jinsi ambavyo umepeana, umenipea kwa ile roho mkunjufu, roho isiyokuwa na doubt yoyote.
Mm. Mm.
So ndio maana nimeona badala ya kuendelea nayo, heri tununue zote na uende nyumbani, si ndio?
Eh, sawa. Eh. Mm. Mm. Eh.
Sawa.
Sawa.
Haya, nimeshukuru.
Sana.
Sawa sawa.
Sasa si nitafanya zimeisha zote ama bado mahindi?
Ah, imebaki. Eh, ndio hii mahindi.
Yes, chukua. Kuna mtu wewe madam. Hakuna mwenye anataka mahindi hapo. Wewe ita huyo mtoto akule mahindi.
Kuja kule mahindi.
Yes, karibuni bro. Kuna mahindi hapa.
Kuja kule mahindi.
Kuja, kuja, kuja. Aha, director hajakula. Hii wachia director.
Eh, sawa. Na hii imebaki.
Yes. Ah, kuna ingine tena?
Mm.
Tutatafuta tu mtu hapa kwa barabara kule mahindi.
Sawa.
Yes, mtu yeyote tu. Basi tunaweza beba hivi, tuende tutafute pahali pa kukaa, tuweze kujuana zaidi, si ndio?
Mm. Mm. Eh.
Yes, nimeona kama uko na roho mzuri sana.
Sawa sawa.
Naendelea kuwa na hiyo roho.
Sawa.
Sawa sawa.
Eh.
Haya, director tunaweza songa, wacha nikusaidie kubeba, si ndio? Wacha nibebe hivi. Yes. Twende. Umesema hii kazi umefanya kwa muda mrefu.
Mm.
From 2013.
Eh, from 2013.
Yes.
Mm.
Na uko na watoto?
Eh.
Mm.
Mm.
Watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili?
Eh.
Tunaweza kaa tu hapa, haina shida.
Sawa.
Yeah. Aha. Karibu, karibu, karibu. Yes. Aha. Yes, sasa umesema hizi mahindi zote umesema zilikuwa ngapi?
Mm. Ilikuwa 2.5.
Zilikuwa 2.5.
Eh.
Ah.
Mm.
2.5, hiyo moja mzima ni pesa ngapi?
Moja mzima ni 40.
Moja mzima ni 40 bob.
Mm, ni 40.
So inamaanisha hizo mbili, that is 40 plus
40.
40, 80
80. Plus 30 ni 110.
plus 30 ni 110.
Mm.
So hiyo inakuwa 110.
Mm, hiyo ni 110.
So hizo za 110 nataka uone baraka ya Mungu.
Mm.
Hmm?
Mm.
Nataka uone baraka ya Mungu. Uko na imani kuwa Mungu anaweza badilisha maisha yako?
Niko na imani kama naomba Mungu, Mungu ataweza kubadilisha, Mungu atabadilisha maneno.
Mm. Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti kidogo. Nani utasonga kidogo kwa maana nini? Yes. Utasongeza tu kidogo. Umesema uko na imani kabisa.
Eh.
Anaweza badilisha maisha yako.
Mm.
Oh. Saa hiyo mahindi yenye tumekula, hizo mahindi mbili, nataka nikupee 500.
Mm. Mm.
Ulisema ziko tu?
Ko.
Zilikuwa 210.
Eh.
210 nataka nikupee 500.
Mm.
Nikulipe 500.
Mm.
Si useme amen.
Amen.
Yes.
Amen.
So, ningependa kuulizia kwa hizi mahindi
Mm. Mm.
ulianza na capital ya pesa ngapi?
Lakini siwezi kukumbuka.
Mm. Huwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Mm.
Mm.
Na
Mm.
kila siku tuseme unachukuanga ya pesa ngapi? Ama unachemshanga ya pesa ngapi?
Inalingana.
Inalingana.
Eh, inalingana.
Aha.
Mm. Sasa kama saa zingine nachukua ya 500, saa zingine 200, saa zingine 300.
Mm. Mm. Oh, kulingana na venye ulikuwa na mapato na hata mahitaji ya nyumba.
Eh, mahitaji ya nyumba.
Oh. Mhm.
Mm.
Hiyo ni mzuri.
Mm.
So ukichukuanga ya tuseme ya 300, unapatanga faida ya pesa ngapi?
Mm. Faida. Kama nauza moja 30, faida napata 300.
Eh. Faida unapata 300.
300. Eh.
Ukichukua ya 200 au ukichukua ya 300 unapata faida tena ya 300 juu yake.
We. Eh. 300. Eh.
Hiyo ni kama umeuza zote.
Mm.
Hiyo ni mzuri kabisa. So mimi nataka kusema kuwa ni asante kwa maana nimeona ukarimu yenye uko nayo, na hiyo ukarimu endelea kukua nayo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona ile kidogo yenye uko nayo, hiyo kidogo yenye uko nacho ndio inafaa upee pia watu wengine.
Mm. Mm.
Haimaanishi kuwa si lazima mtu akuwe nayo, si lazima ukuwe na mali mingi, unanielewa?
Mm.
Si lazima ukuwe na pesa mingi ndio usaidie mtu, but ile kidogo yenye uko nacho unaweza guza nayo maisha ya mtu mwingine.
Naelewa. Mm. Mm. Eh.
Kama tuseme kwa mfano, wakati ambapo nilikuwa nakuulizia pale nikikuuliza ama nikisema mambo ya
Mm. Mm.
Nikikuulizia chakula, nikikwambia nimetembea niko njaa, ungekuwa mtu mbaya ungenifukuza, si ndio?
Mm. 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 Eh.
Lakini kwa ile ukarimu yako yenye umefanya ikafanya kuwa saizi nimeamua kununua hizo mahindi mbili na shilingi 500.
Mm. 500. Mm.
Unanielewa?
Naelewa.
Sa ni vizuri sana umefanya hivyo.
Mm.
So mimi nimeshukuru sana, nimeshukuru sana na nataka kusema kuwa hapa kitu yenye nitakufanyia ni nitanunua mahindi na 500 na juu nimetembea kama sina kitu kwa sasa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Nitakupea tena shilingi 300.
Mm.
Hiyo 300 uende uongoze nayo mahindi.
Mm.
So nitakupea jumla ya shilingi 800.
Mm. Mm. Naelewa.
Si useme amen mama.
Amen.
Eh?
Amen.
Ama ulikuwa unajua utakutana na mtu kama mimi?
Amen. Ah ah. Mimi hata sikujua.
Mm.
Sikujua ni mpango ya Mungu.
Ni mpango ya Mungu.
Ni mpango ya Mungu. Sio mpango ya mtu.
Si mpango yako.
Si mpango yangu.
Mm. Na mama we unatoka wapi?
Sikujua. Mimi.
Kwenu ni wapi?
Yaani penye naoleka ama penye
Penye umezaliwa, penye umeoleka, unatoka wapi na ulijipataje kufika huku?
mimi natoka Nyanza.
Mm. Unatoka Nyanza.
Natoka Nyanza.
Mhm.
Nazaliwa Ratanga.
Unazaliwa Ratanga.
Ratanga.
Ratanga gi kanye?
Ratanga. But nini, but Nyakwamba kanyo.
O Ratanga but Nyakwamba.
Nyakwamba.
Oh, eh.
Ing'e Nyakwamba?
Ratanga nitiere ei Homa iye kanye? En ei Homa Bay koso kanye?
Homa Bay, Homa Bay.
En Homa Bay.
En ei Homa Bay.
En Homa Bay.
Oh, joka Nyakwamba nyaka koro mano Homa Bay, Homa Bay. Ei Homa Bay koso ei Mbita? Kanyakwamba joka ng'ane ni hao watu wa
Kajwang'.
wakina Otieno Kajwang'.
Ah ah, Orwa Jode.
Eh. Oh, Rua Ojode.
Kendo Orwa Jode.
Eh.
Mm.
Oh.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Nzuri.
Yes mama.
Yes.
Uko tu?
Mimi iko.
Tuko.
Sawa.
Mm.
Nataka kiasi hapa.
Yes, huyu sijui mwenye anauza ameenda wapi, lakini uta nini tu uache tu pesa hapo.
Hii ndio ya 50.
Eh, hapo na si hiyo ndio ya 50? Yeah.
Ile ingine ya 100.
Eh, kuna ya 50 na ya 100, nafikiria hivyo. So mama, umesema oh, kwa Rua Ojode.
Korwa Jode.
Oh, sasa umeoleka wapi sasa?
Nyakach.
Oh, Nyakach.
Mm.
Oh. Ah, hiyo ni mzuri na najua bado tutaendelea kuongea na uko na watoto?
Mm. Eh.
Watoto wanasoma bado?
Bado wanasoma.
Wapi?
Hillside.
Hillside Academy.
Eh.
Oh. Ah, wako darasa la ama saizi tunasemanga ni grade?
Grade 5 na grade 2.
Kuko na grade 5 na grade 2.
Mm.
Mhm.
Mm.
Oh. Ah, fee unalipanga pesa ngapi?
Fee kama grade 5 per term unalipa 45.
Mm. Mm. 45.
45.
4500.
Eh.
Mm.
Na grade 2 4000.
Mm. 4000.
Eh.
Hiyo ni pata mama ni kwa nini?
Kwa mwaka?
Kwa mwaka.
Ah, per term.
Eh, per term.
Per term.
Sasa hiyo ndio unafanya hiyo kazi, hii kazi ndio unafanya kuwalisha na kuwalipia.
Mm. Eh.
Wamama wanakuaga na tabu, wacha nikwambie.
Eh?
Huyu mama anafanya kazi ngumu sana.
Anafanya, unamjua?
Ni unamjua sana.
Eh.
Eh.
Mmejuana kwa muda gani?
Miaka mingi.
Eh.
Si ndio mama?
Eh.
Miaka mingi namjua.
Mm.
Lakini hii serikali yetu si serikali yetu, sijui tutafanya nini.
Mm.
Wale watu hawana kazi pia ni wazee kama sisi.
Mm.
Tunaumia sana, wacha tunaumia.
Na mnaumia, mnapitia magumu. Mm.
Hii, tunapitia magumu.
Mm. We unatoka wapi?
Mimi natoka Kiang'ombe.
We unatoka ndani ya Kiang'ombe?
Eh.
Huku ndio kwenu ama wewe ni mkaaji?
Huko ndio kwetu. Mimi niko na nyumba yangu.
We uko kwako.
Eh.
Mm. Ongeza.
Lakini mtu kama huyu, mimi sina watoto wadogo.
Mm. Uko na watu wakubwa.
Lakini nawalea vile analea.
Ba vile unalea.
Vile analea.
Mm.
Nikajua ati yako na tabu.
Ongeza ngwashe moja ya 50 nikulipie.
Utani.
Nakulipia sahi.
Asanti sana, Mungu akubariki.
Yes, amen.
Na mahali unatoa hiyo shilingi 50 iwe haitakosa kupata hiyo pesa, hata sitachagua.
Amen. Amen, amen, amen.
Sasa nichague hapa. Asanti sana.
Sawa, ubarikiwe.
Asante, wewe ubarikiwe.
Asante.
Lakini kama uko na kitu unaweza kusaidia huyu mama, hawa watoto wasome, jaribu na Mungu atakubariki. Sasa niende.
Amen, amen.
Asante.
Asante sana.
Fika salama.
Haya. Sawa sawa, tumesikia habari yako na umejua saa zingine tunasemanga ni vizuri venye pia huyo mama ameongea, na kama mnajulikana na yeye ni jambo la busara sana. Na umesikia maneno sisi, umejua mtu kama mimi siwezi kukujua zaidi. Maybe nilikuwa katika matembezi yangu jinsi ambavyo nilikuwa katika matembezi yangu na tumeweza kukutana, si ndio?
Nisema.
Na tumekutana, sikuwa na kujua, na kuna kitu ambacho imeniguza ili niongee na wewe. Nikaona kuwa nataka kujaribu ukarimu wako. Ukarimu wako umeweza kunipea mahindi. Hatuwezi jua kwa nini imefanyika hivyo siku ya leo, lakini tunaomba sana Mungu aweze kufungua njia. Na venye ameongea, umesema hao watoto wako, nyumba pia yenye unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Nyumba ni 3,000.
3,000.
3,000.
Oh. Mzee wako anafanya kazi?
Anafanya tu jua kali.
Oh, anafanya kazi jua kali.
Jua kali, lakini saa zingine haipatikani.
Haipatikani.
Haipatikani, anarudi bila kufanya kazi.
Aha. Umesema faida yako kwa hii mahindi unapatanga 300. Guys, hebu tupige shilingi 300. Ikiwa unarudi na shilingi 300 kwa nyumba, hebu tupige bajeti ya siku moja unaweza kula pesa ngapi? Tuseme tu kama tuseme guys, wacha tuangalie shilingi 300. Ikiwa hii 300 ndio unataka kukula from morning to evening, utabaki na nini? Then tujiulize maybe nyumba ana nini nayo aje? Yes, ni aje bro?
Poa.
Yes. Uko, yes.
Nataka unga. Oh, mna record.
Yes. Haina shida wewe, fanya hivi. Nani kuja mchukulie unga hapa? Kuja mchukulie unga. Yes. So huyu anaweza pita na huko nyuma. Yes. So guys, tulikuwa tunajaribu kupiga shilingi 300. Ikiwa 300 mtu anaweza fanyia 300. Na hiyo 300 ndio unapata kila siku. Hata saa zingine si kila siku, hiyo ni faida, si ndio? Saa zingine unaenda haujauza hata mahindi yote. Saa zingine hiyo 300 ndio una nini nayo. Yaani unaweza hata rudi na 100 kama profit, si ndio? Na lazima watoto wakule, lazima watoto waende shuleni. Guys, tufikirie hapo na tupige hiyo bajeti. Tumekutana na huyu mama, wacha tuone kama Mungu anaweza tenda. Chenye nimefanya siku ya leo ni ile alibaki na mahindi mbili yenye inaweza tosha shilingi ilikuwa 210, 210, but nimechukua hiyo mahindi na shilingi 500, si ndio?
Nakuru.
Then na kuongeza shilingi 300 ya hiyo faida yako ya leo iongezeka ikuwe 600, uingie nayo kwa nyumba. Tunaelewana?
Naelewa.
Naenda kukununulia ngwashe, hii ngwashe yenye iko hapa ya shilingi 100. Sema amen.
Amen. Barikiwe.
Then kutokea hapo najua kuwa Mungu atatenda. Then wenye wako na nini hapo, kuna ndizi. Halo, kuna ndizi ya pesa ngapi? Leta ya 100. Yes. Leta ndizi ya 100. So tunataka tuanze hii safari, tunaguza moyo, tumesema kuwa kila siku kila siku kila siku mpaka tupatane na mtu ambaye tunaweza guza moyo yake na Mungu atatenda, si ndio? Unapokuwa unaenda, leta yenye jaiva, tunataka ile ndizi ya kupikwa.
Oh, ya kupika.
Ya kupikwa, leta ya 100.
Yohore.
Yes. So ma'am, ulisema unatoka Homa Bay, si ndio? Basi in the next episode we are going to check or we are going to interview, tuangalie kama huyu mama ni kweli maisha gani amepitia na alifika huku lini.
Alifika huku lini na tuweze kujua yeye kwa kina.